Simulizi la maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, sehemu ya 8 ya masimulizi. Kati ya sikukuu zote, sikukuu ya Krismas au Noeli ilimvutia sana Mtakatifu Fransisko. Sikukuu hii ilimkumbusha unyenyekevu wa Mungu wa kujifanya mtoto mchanga na kunyonya maziwa ya mama. Ilimkumbusha pia ufukara wa Mungu wa kulala katika pango la kulishia wanyama. Wakati mwingine alilia machozi alipokumbuka ufukara na unyenyekevu huu wa Mungu katika fumbo la umwilisho, na alivutwa kuiga fadhila hizo. Mafumbo makuu matatu ya ukombozi yalikuwa yanamsisimua Mtakatifu Fransisko ni fumbo la umwilisho, yaani Mungu kutwaa mwili, fumbo la Ekaristi Takatifu na fumbo la msalaba. Katika sikukuu ya Noeli, Fransisko alitaka wanyama wote walishwe vizuri, kwani walimpa Yesu joto katika pango kule Bethlehem. Mtakatifu Fransisko aliamsha tena upya imani ya watu katika sikukuu ya Krismas ya mwaka 1223. Aliomba aandae hori la kweli kule Greccio na aliweka ng'ombe na punda kama wale waliokaa pamoja na mtoto Yesu Bethlehem. Noeli hii ilikuwa ni ya pekee kwani watu wengi walikuja wakiwa na mishumaa inayowaka wakiimba pamoja kwa furaha. Padre alianza misa takatifu na Fransisko akiwa na vazi la shemasi alisoma Injili na kuhubiri. Ghafla, wakati Fransisko alipokuwa anahubiri, mtoto Yesu aliyelala kwenye nyasi alifumbua macho na kutabasamu. Wagonjwa wengi waliohudhuria misa takatifu hiyo walipata nafuu na kupona. Fransisko aliamsha imani ya fumbo la Mungu aliyejifanya mtu na kukaa kati yetu iliyokuwa imeanza kufifia. Kristo alizaliwa upya mioyoni mwa watu. Kuanzia hapo, desturi ya kutumia pango la Krismas na hori la mtoto Yesu kwenye sikukuu ya Noeli ilianza ndani ya kanisa. Desturi hii ya kuandaa pango la Krismas inaendelea mpaka leo. Mnamo mwaka 1224, Fransisko alikwenda kushiriki mkutano wa shirika wa mwisho kwake. Kipindi hiki afya yake tayari ilikuwa imeanza kudhoofika. Baada ya mkutano huo, aliondoka Pontiucula akiwa na baadhi ya ndugu, akaelekea mlima Laverna kwa mafungo ya siku 40. Kwa sababu ya afya yake dhaifu, hakuweza kupandisha mlima kwa miguu kipindi hiki, bali aliomba kuazima punda kwa mkulima mmoja. Ndugu Orlando, sharifu na rafiki wa Fransisko, aliwakaribisha na kuwapa mahitaji ya msingi waliokuwa wanahitaji wakati wote wa mafungo mlimani hapo. Alimjengea pia Fransisko kibanda na kikanisa kidogo ambapo ndugu Leo kama padre alikuwa anaadhimisha misa takatifu wakati wa mafungo yao. Wakiwa katika mlima Laverna, Fransisko aliwafundisha maisha ya upweke na kukaa katika ukimya wa sala na tafakari. Alizungumza nao pia juu ya mwisho wa maisha yake aliyouona kuwa unakaribia. Kama ilivyokuwa tamaa yake ya kumfuata Kristo katika Injili, alimuomba ndugu Leo kufungua Injili mara tatu bila mpangilio. Kila alipofungua aliangukia ukurasa wa Injili ya mateso. Fransisko alielewa kuwa itabidi mateso yatangulie kifo chake. Hivyo aliendelea kuwasha tamaa yake na kujiandaa kufa kama shahidi. Ndugu Leo alimchunguza Fransisko kwa makini na mara nyingi alimkuta katika sala na tafakari ya kina, yaani taamuli. Sikukuu ya kutukuka kwa msalaba ilikuwa imefika. Mtakatifu Fransisko alisali akiomba neema mbili kabla ya kufa kwake, akisema:
Ee Bwana, nakuomba neema mbili kabla sijafa: kuona ndani yangu kadiri inavyowezekana maumivu ya mateso yako makali, kuona ndani yangu mapendo makubwa yaliyokufanya ujitoe mwenyewe kwa ajili yetu.
Alipokuwa amezama katika sala hiyo, ghafla malaika, yaani serafi, akiwa na mbawa sita, aliyefanana na msulubiwa aliyemtokea na akamtia alama ya vidonda vitano vya Kristo mwilini mwake, kisha akatoweka. Kuanzia saa ile, Mtakatifu Fransisko alikuwa na alama ya vidonda vya Kristo msulubiwa mikononi, miguuni na ubavuni mwake. Je, Kristo anaponishirikisha mateso yake huwa napokea vipi?
Kwa imani na utulivu kama Fransisko, au kwa malalamiko kana kwamba ni adhabu ya Mungu? Tuombe Mtakatifu Fransisko atuombee ili tuweze kujua nguvu ya mateso na msalaba katika maisha yetu. Fransisko aliyejali viumbe sasa anatunga wimbo kwa viumbe wote. Usikose sehemu ya 9 ya masimulizi ya maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi.